Tunataka kutaja matukio na hasa tukio kubwa la safari ambayo Mola alimkirimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, safari takatifu, rihlatun muqaddasa. Ni safari takatifu ambayo haijawahi kufanywa na mwanadamu kabla ya Mtume Muhammad na baada yake hajafanya mwingine. Ni safari maksusi sana, safari ya kwenda kwa Mola wake, kwenda kuzungumza na Mola wake biduni turjuman, biduni wasita. Ni msafara wa kwenda kuzungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala bila kuwepo katikati mwingine. Iwe Mola anasema na Bwana Mtume anasikia, na Bwana Mtume anasema na Mola wake anamjibu. Huu ni msafara mkubwa sana ambao Mola alimruzuku mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jana mlibarikiwa na Mwenyezi Mungu mkasafiri, rihlatun nadhariyatun fikriya, mkasafiri hapa kwa jicho la fikra, mkatoka zenu Makka karamaha Allahu Ta'ala, mkafika zenu mpaka Falastini, asimatil mamlakati Sulaimaniya, mkafika Palestina jana mkiwa naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na safari ya ardhini ilikwisha jana. Mimi nataka tusafiri, taala mai nurafrifu bi ajnihati rahma wa natwi sab'a tibaq ila malakuti samaa biauni llahi ta'ala wa husni tawfiqihi. Mimi nakualikeni hivi sasa tuanze msafara kwa pamoja, tuanze kuzikata mbingu moja baada ya nyingine, twende zetu mpaka ufalme wa juu, lakini tunaongozwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fata'alu ma'i naqdi hadhihi al-lahdhat al-yasira wad-duqaiqat al-mubarakati ma'a ar-rasul. Tuambataneni na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuende tukayaone yaliyojiri katika msafara huu wa anga. Huu ni msafara wa anga uliofanywa na mwanaanga wa kwanza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Wa kabla shuru'i fil maqsud bi'auni llahi ta'ala dhil jud, kabla sijaingia kwenye yaliyotakiwa tuzungumze hapa, nataka nikupeni sababu kidogo kwa nini Bwana Mtume anapelekwa mbinguni. Kwani Mola asingeweza basi akatafuta mahala popote hapa ardhini akafanya ndiwe eneo la mkutano kati yake na mtume wake Muhammad? Nani ilikuwa kwani isingewezekana? Mbona wafalme hata marais wetu hapa Tanzania unaweza ukasikia leo Mheshimiwa Rais atakuwa na semina elekezi kwa mawaziri, manaibu waziri, wakuu wa mikoa na makatibu wakuu. Kikao hichi cha semina elekezi kitafanyika Arusha, Ngurdoto. Hamjawahi kusikia? Nani anamzuia rais kufanya hivyo? Si anaweza kuzungumza nao Ikulu, au sio? Naweza kuambia njoni Ikulu, na mara nyingi anawaita. Lakini kwa kuwa ni mfalme, yeye anachagua mahala anapopapenda. Hapa ndiyo nataka nizungumze na hawa wateule wangu. Sasa Mola kwa safari hii aliamua kituo cha mazungumzo kati yake na Bwana Mtume Muhammad kikawe angani na sio ardhini, na hiyo ni sehemu ya utukufu wake sallallahu alayhi wasallam. Kikao, eneo la kikao ni mbinguni. Kwa nini yawe hayo? Nina hakika jana mliambiwa mwaka wa tukio hili la Isra na Mi'raj yalitokea matukio ya kumhuzunisha sana Bwana Mtume Muhammad, na ule mwaka ukaitwa Amul Huzni, Amu al-Huzni, mwaka wa huzuni. Mwaka wa huzuni kwa nini? Ilikuwa kabla ya safari hii Mtume alifiwa na mke wake mpenzi, na kwa zama zile ilikuwa ndiyo mke wake wa pekee, mke wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad, ambaye alimuamini Bwana Mtume wakati wanamkufuru wengine, Khadija bintu Khuwailid.
Amanat bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama hina kafara ghairuha. Wakati wengine wanampinga bwana mtume, Bi Khadija alikuwa ndo Muislamu wa kwanza, akamwamini mtume wake, na ndiye mama wa watoto wake wote, ukimtoa mmoja tu. Bi Khadija kazaa na bwana mtume watoto wa mtume wote, ukimtoa mmoja tu ambaye anaitwa Mariatul Qibtiyya, anaitwa Ibrahim ibni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliyezaliwa na mjakazi kutoka Masri, anaitwa Mariatul Qibtiyya. Huyu mwanamke alikuwa tajiri kwa hakika, lakini baada ya kuingia kwenye mikono ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, akampa mtume usimamizi wa maisha yake na usimamizi wa mali yake, na hakumuudhi bwana mtume kwa mali yake. Kullukum ta'lamuna jayidan, zama hizi ukibahatika ukampata mke ana mali sana, ana mali nyingi, na pengine hiyo mali imekuwa ndo sababu ya wewe kumtafuta. Sio mbaya, hata sio ubaya sana. Mtume kasema tunkahul mar'atu li arba'i, mwanamke anaolewa kwa moja ya sifa sita. Moja kati ya sifa sita, limaliha, kwa mali yake. Unamuoa mwanamke mwenye mali upate kupumzika. Na nimeona ajabu siku hizi ndo hitajio la vijana wengi. Vijana wengi wakifika hapa kwenye eneo la kuoa, wana macho mazuri, wanapima sana vijana zama hizi, wana pointi. Anatafuta akampate mama ambaye hatowajibika kuleta nusu kilo ya sukari, sijui kuleta mchicha nyumbani. La, yeye atakwenda nyumbani pale kuwa baba kwa maana ya baba tu, sio kwa maana ya baba, tuelewaneni. Atakwenda pale kama baba tu. Lakini ukimpata mwanamke mwenye mali siku hizi, mara nyingi ni kwamba wanawake wenye mali walioolewa na watu duni, wale wanamume hupata mateso makubwa zama hizi, ikiwa ni pamoja na kudharauliwa, kuto kuheshimiwa. Na yule mwanamke mwenye mali zama hizi, wengi wao, wako wachache walonusuriwa na Mola, lakini wengi wao ni yule anataka sasa salta, anataka shauka, anataka saitara, anataka mwanamke mwenye mali zama hizi, wewe uwe chini yake, yeye awe juu yako. Na kuna siku utalia kilio. Unaweza ukaamka asubuhi ndani humuoni, saa 5, saa 6, saa 7 anakupigia simu. Ukiangalia namba sio ya Tanzania, sio namba ya nchini. Ukipokea simu ni yeye. Salamu alaykum, salam. Mume wangu nilitoka mapema hivi, niko Dubai hapa, nimekuja kuchukua mzigo mara moja. Yuko Dubai, wala hakukuaga. Na we huna la kufanya. Unabaki kuomba dua, Mwenyezi Mungu, huyu mwanamke nilindie huko Dubai, kwa sababu kuna Waarabu kule na wana pesa, nilindie Mola. Bi Khadija hakumfanyia hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mama alikufa kabla ya kadhia hii ya Isra na Mi'raj. Ukifiwa na mke wa namna kama hii, huzuni yake na maumivu yakoje? Hawa tu wa kwetu wa sasa, ukifiwa naye una msiba, na wewe mpaka unakaa eda. Najikuta na umekaa eda, utafikiri na wewe ni mwanamama. Mtume alifiwa na huyo mtu kabla ya hii kadhia. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopigwa pigwa na kupingwa na watu wa Taif, watu wa Makka, aliamua kwenda Taif kupeleka dini ya Mwenyezi Mungu kule Taif. Yaliyomkuta Taif tunayajua. Alidharauliwa kuliko Makka na ikafika muda akapigwa kule Taif bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akanyanyaswa hivi. Matukio yalompata kabla ya safari hii, Mwenyezi Mungu aliamua kumliwaza. Alimliwaza mtume wake kwa mambo mawili, nakumbuka. La kwanza, alishushiwa bwana mtume sura ya 12 kwenye Qur'ani, inaitwa Suratu Yusuf. Ilishuka Suratu Yusuf, imejaa maliwazo, imejaa ile sura misukosuko waloipata mitume kabla yake, lakini walipovumilia walitokea kwenye utukufu mkubwa. Ni kama Mola anamwambia subiri kama walivyosubiri wengine, fasbir kama sabara ulul azmi al-khamsi min ar-rusuli, kama walivyovumilia mitume wa zamani kwa mitihani yangu, na wewe subiri. Suratu Yusuf, anayetaka kusoma misukosuko ya maisha ikoje, aishike Suratu Yusuf.
Anayetaka kusoma namna gani kwenye mitihani mtu avumilie, aisome surati Yusuf. Anayetaka burudani kama mnaoipenda, yani unasoma mpaka unaburudika, ni surati Yusuf. Ahsan al-Qasas, ndio kisa kizuri kuliko vyote kwenye Qurani. Mola akasema ni surati Yusuf. Anayetaka kujua siri za kilimo ni surati Yusuf. Anayetaka kujua utawala namna gani atafanya utawala asome surati Yusuf. Ilishuka sura hii kumliwaza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na la pili ilikuwa ni kukirimiwa safari ya kwenda mbinguni. Ni kama kwamba Mola anamwambia, ikiwa wanakudharau na kukudhalilisha watu wa ardhini, hebu njoo mbinguni uione heshima yako. Usijali na hawa, wacha wakudharau, wakutukane, wakupige mawe, wafanye wafanyavyo, lakini njoo mbinguni mtume wangu uione heshima yako ilivyokuwa kubwa. Mtume kapelekwa mbinguni kwenda kuiona hadhi yake, na naam, aliiona hadhi yake sallallahu alayhi wasahbihi wasallam. Watukufu wa Islamu, yalipojiri yaliyojiri pale msikitini Aqsa, Masjidul Aqsa Palestine, na yakamalizika, ililetwa ngazi Jia bil Mi'raj, ililetwa ngazi. Mara nyingi watu wakisikia kisa hichi, wakasikia ililetwa ngazi, wanajua ni kama ngazi inaweza kutumika hapa msikitini Mtambani, akija fundi kupiga bati huko juu, anapanda hatua moja kwenye vile ngazi vya ngazi mpaka juu, au sio? Fikra ni hivyo. La, haikuwa ngazi ya namna hiyo. Ilikuwa kinakuja kitu sawa sawa na huu ubao, halafu mtume akipanda kinaruka naye. Yaani si zile ngazi za kupanda kama tunaopanda hapa kwenda kwenye mimbari, Waislamu mnanielewa? La, ni ngazi ya kama lifti, ili tuelewane. Ngazi ya kupanda mbinguni mtume ilikuwa na sura ya lifti. Sasa hapa tumeelewana. Alana ara al-amina Jibril alayhi salatu wassalam yas'adu ma'a al-habib al-mahbub. Aminu samai yurafiku amina al-ardhi. Waaminifu wawili wakubwa wa Mwenyezi Mungu sasa wanafuatana safari. Muaminifu aliyeaminiwa kwa masuala ya mbinguni, Jibril alayhi salam, anaambatana na muaminifu aliyeaminiwa kwa masuala yote ardhini. Aminu samai maa amini al-ardhi. Waaminifu wakubwa wawili wako safarini sasa. Msafara umeandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasafiri waaminifu wawili. Walikuwa na malaika wengine kusindikiza msafara huu. Jibrili ndiyo aminu sama. Kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhi quwwatin inda dhil arshi makinin muta'in thamma aminun. Mola anamuita Jibrili ni muaminifu mkubwa kule mbinguni. Na hapa duniani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hata kabla ya kupewa utume, walikubaliana watu wote, kila mtu aliye na amana yake pale Makka anataka ihifadhiwe, na huku moyo umepoa, amana ile ikawekwe kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume ndo alikuwa benki ya watu, mpaka wale makafiri wasomtaka walihifadhi mali zao kwake. Ndiyo mahala unaweka amana yako na huna wasiwasi. Na mwisho walimuita as-sadiqu al-amin, ni mkweli na muaminifu. Mwenyezi Mungu atupe sifa hiyo na sisi inshallah, tuwe wa kweli na tuwe waaminifu. Kitu kikubwa kilichopotea zama zetu hizi kusema kweli ni uaminifu. Kad ghabat anna al-amana, amana kwetu imepotea. Wa kathurat fina al-khiyana, kilichokithiri kwetu ni khiana. Uaminifu, ya subhanallah. We mtafute mtu alafu mwambie, sikiliza ndugu yangu, mimi nasafiri na kwenda nje ya nchi kikazi, na kwenda Dubai, na kwenda Qatar, na kwenda wapi kikazi, na kwenda China. Lakini unaweza kwenda huko ukashindwa maisha na mara moja ukaamua kurudi. Sasa na kuachia amana yangu vijipesa hivi milioni 25, 30, hebu nihifadhie. Siku nitakaporejea baada ya kushindwa huko, Utanirejeshea amana yangu ili nipate mahala pa kuanzia maisha. Zama za sasa ukishamfanyia mtu hivyo ukampa milioni 25 akutunzie, ukishampa na ukampa mgongo unaondoka, na yeye atageuka aelekee kibla. Akielekea kibla yatamtoka maneno aseme alhamdulillahi alladhi yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi, namshukuru Mola anawapa riziki watu bila hisabu. Hii riziki kitako inaitwa, imekuja yenyewe. Al-amana. Wameondoka waaminifu wawili kuelekea mbinguni. Fa idha huma bibabi samai dunia, Mtume kafika mlangoni kwenye mbingu ya kwanza. Natamani mjue kama nilivyojulishwa mimi kwamba lisamai abwabu, mbingu ina milango. Hii mbingu mnaoiona inayo milango ya kupita kwenda juu na milango ya kutoka juu kuja chini. Mbingu ina milango. Aliyesema mbingu ina milango nani? Ni yule yule aloiumba mbingu mwenyewe. Muumbaji wa mbingu ndo katuambia mbingu zina milango. Yakulu subhanahu wa ta'ala, innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha lahum abwabu samaa wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyati. Mola anasema waliozipinga aya zangu na wakafanya kibri kwenye ardhi bila ya haki, la tufattahu lahum abwabu samai, hazitofunguliwa, haitofunguliwa milango ya mbingu kwa ajili ya roho zao kupita. Haitofunguliwa milango ya mbingu. Una mahalu shahid, kumbe mbingu zina milango. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeambiwa akifa mtu mwema, idha mata al-abdu salih, akifa mtu mwema, Mola nasi atujalie tuwe watu wema na tufe tukiwa wema. Idha mata al-abdu salih wal muslimu sadiq fa innahu yabki alayhi mawdhi'ani, akifa mtu mwema kuna sehemu mbili zinamlilia mtu mwema. Mawdhi'un fi sama wa mawdhi'un fil ardi. Kuna sehemu ardhini inamlilia mtu mwema, machozi inamlilia. Usiseme mbona watu wema wanakufa wengi na mimi sijaona hiyo mbingu ardhi inaliaje? Mbona sijaona machozi ya ardhi inaliaje? Ukisema hujawahi kuona machozi ya ardhi inavolia, na mimi nitakwambia hebu nionyeshe machozi ya samaki yakilia. Na samaki huwa analia wakati mwingine, na mimi utabidi uonyeshe machozi ya samaki. Kuna wakati kuna mdudu mdogo namli, naye huwa akalia, sio? Sisimizi anaweza akalia. Sasa pia utanionyesha na hayo machozi ya sisimizi. Unatakiwa kujua kinacholia sio lazima wewe uone machozi yake, ni kwamba jambo hulia. Kuna mahala ardhini akifa mtu mwema panalia, na kuna sehemu mbinguni akifa mtu mwema panalia. Amma almawdhi'u alladhi yabki alayhi fil ardi faha hiya alamkinatu allati kana yasjudu fiha, zile sehemu zinazomlilia hapa ardhini, ndugu Muislamu, ni yale maeneo ambayo huyo mtu mwema alikuwa anamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile sehemu ulizokuwa ukiweka paji lako la uso kwa ajili ya kujinyenyekeza kwa Mola wako, zile zinatoka machozi, zinakukosa zile, zinakumisi, zinatoka machozi. Wal mawdhi'u fi sama huwa almawdhi'u alladhi satas'adu ruhuhu fihi, ni ile sehemu ambayo roho yake huyu mtu mwema alokufa itapita roho yake kuelekea huko mbinguni. Kuna mahali roho ikitolewa anakwenda kukabidhiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale itakapopitishwa roho yako, kwa kuwa ni mtu mwema, na penyewe pia panakulilia. Tuthibitishe kilio cha mbingu na ardhi kwenye Qur'ani. Qur'ani ituambie mbingu inalia na ardhi inalia. Yakulu Maulana jalla thanauhu, kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika awrathnaha qauman akharin. Njoni hapa, fama bakat alayhimus samau wal ardu wama kanu mundharin. Haya ni maelezo kuhusiana na kugharikishwa watu wa Firauni alaihi laana. Firauni na kaumu yake wamegharikishwa kwenye maji.
Mungu ametueleza mambo yao, lakini baada ya gharka yao Mola anasema fama bakat alaihimus samau wal ardu, hazikulia kwa ajili yao mbingu wala hazikulia kwa ajili yao ardhi, wama kanu mundharin, na wala hawakupewa muda. Ala, kumbe watu waovu kama Firauni wakifa hawaliliwi na mbingu wala hawaliliwi na ardhi. Mafhumu mukhalafa, wakifa watu wema mbingu na ardhi zinawalilia, waovu hawaliliwi. Tufahamu mbingu zina milango. Bwana Mtume kafika kwenye mlango wa mbingu ya kwanza. Yeye ni mgeni, ni mgeni huko. Innahu dhaifun, dhaifun ilahiyu, ni mgeni wa kimungu siku hiyo. Kufika uwingu wa kwanza, zikaanza kanuni za adabu za kimungu. Mwenyeji ukiwa unasafiri una mwenyeji wako, hutakiwi kuwa mbaramaki. Si siku hizi wabaramaki. Yaani we ni mgeni huko unapokwenda na unaye mwenyeji, lakini utatokea we kuwa msemaji zaidi kuliko huyu mwenyeji wako. Kila mahala unajua na kila jambo ueleze wewe, wakati mgeni. Bwana, unaona huu msikiti napita Kinondoni hapa miaka ya nyuma, mbona kuna mtu anakaa hapa Kinondoni nyuma ya msikiti, alafu unataka kumfundisha msikiti ulivyo. Ule ni ubaramaki, ule ni kujitia ujuzi na sio adabu ya ugeni. Mgeni katika adabu yake awe msikilizaji zaidi kuliko kuwa msemaji zaidi. Mgeni anatakiwa kuwa anasikiliza zaidi kuliko kusema. Algharibu a'ma walau kana basira, mgeni ni kipofu hata kama anayo macho. Anatakiwa kumsikiliza mwenyeji wake. Umegongwa mlango wa mbingu ya kwanza, taraka baba samail ula, umepigwa mlango wa mbingu ya kwanza, hodi imehodishwa, pakasikiwa sauti uko ndani, man hadha, ndo nani huyo anabisha hodi? Walmustaftihu huwa Jibrilu alayhi salatu wassalam. Anopiga hodi jamanini sio mgeni, ni nani? Ni mwenyeji. Mwenyeji kahodisha. Walioko huko ndani mbinguni paliulizwa, man hadha, nani huyo anahodisha? Kila Jibrilu aliyehodisha akatoa jibu, anayepiga hodi hapa ni Jibril, na Jibrilu ndio raisul malaika fil ardhi wa fis samaa, hana haja ya kuhojiwa. Haya, Jibrilu umekuja, man maaka, umekuja na nani? Nani uko naye? Qala Muhammadun, siko peke yangu, niko na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Limekuja swali, awaqad ursila ilayhi, je, huyo ulofuatana naye ameshapewa utume? Mola kashamkabidhi utume tayari? Qala naam. Jibril kasema ndio, mimi nakuja sasa na mtu Allah kashamchagua kuwa mtume. Qila marhaban bikuma, marhaban bihi. Mlango umefunguliwa, fafuti halbab, ukafunguliwa mlango. Kabla ya kuangalia ndani, tumeshafunguliwa mbingu ya kwanza. Ndugu Waislamu, tukae hapa kwenye kupiga hodi na makaribishano. Ndugu Waislamu, Jibrili ni mwenyeji kule mbinguni na takriban malaika wote wako chini yake. Kwa nini anahodisha? Ndugu Muislamu, kuna mafunzo hapa. Hata wewe nyumbani kwako ukitoka ukirudi, shika sunna hii, hodisha. Hodi humu ndani ni kwako, lakini hodisha. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa haingii nyumbani kwa kuvizia. Sisi wanamume wa leo unatamani uingie ndani, lakini uende unavizia, kwa sababu unajua nataka siku moja nikute tatizo, na kuna siku utalikuta. Kwa kuwa una hamu ya kukuta tatizo, endelea tu kuvizia, siku moja utalikuta, na ukilikuta utakuwa huliwezi. Utamkuta assistant yuko nyumbani, utamkuta naibul faili kashakuwa nyumbani na anapewa haki zote za faili kwa sababu ya kuvizia. Nenda waziwazi, piga hodi, wacha hayo maneno. Utasema kwani lazima nikamkute mtu wa ovyo? Unachovizia mwanamme wa leo, hupigi hodi nyumbani, shida yako uvamie, ukute kuna matatizo upigane. Sasa Ukipigwa unamjua aliyomo ndani nguvu yake, unaweza ukavizia na ukafanikiwa na kweli ukamkuta ulikuwa unadhani ni mkute, ukamkuta kweli, lakini huyo mtu ni miraba minne. Yaani kifua chako wewe mpaka viwe vinne vitano ndo chake hichi kimoja tu. Utajikuta unatia vituko badala ya kuleta ukali na nguvu utatoa salamu alaykum, salamu alaykum bwana. Bwana, siku nyingi hatujaonana, kwani upo mwenzangu? Siku nyingi ushakuwa dhalili tena. Usivizie. Tumemwona Jibrili mbinguni ndio kwao, lakini akafika kahodisha. Amehodisha. Ni adabu dukhulil manzil, ndio adabu ya mtu kuingia nyumbani kwake. Ingia uhodishe waziwazi na usiwadhanie watu wa nyumbani kwako ubaya. Mtume Muhammad anasema dhannu bilmu'minina khaira, wadhanieni watu wenye imani kheri. Na kama kuna watu wenye imani ana kuliko mkeo, si ndio ulomchagua ukae naye nyumba moja, umemchagua ulale naye chumba kimoja, umemchagua huyu mwanamke ulale naye kitanda kimoja, lakini mpaka shuka moja, si umemchagua mwenyewe?
Ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.